Okay. Alright, asante sana. Niombe sasa ambao tuko hapo tunaweza tukasimama wakati tunaenda kumkaribisha kwa makofi ya shangwe mtumishi wa Mungu Mwalimu Edwin on the stage. Piga makofi sana wakati mtumishi wa Mungu anakuja.
Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya Mwalimu Edwin.
Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu sana.
Haleluya. Ninapenda kuwakaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu. Mahali hapa ni mahali ambapo si tu tunamwabudu Mungu katika roho, lakini tunapokea neno la uzima linaloweza kurejesha kila kilichopotea. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya watoto wako wanaotusikiliza Jumapili ya leo. Liinuliwe jina lako na litukuzwe, kwa maana wewe ni Mungu uliyeamua kurejesha furaha ya kila mmoja na afya ya kila mmoja. Ni katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu, na makutano tuseme amen. Tunambariki Mungu, na ninatamani tufungue katika kile kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 15 na mstari wa 11 mpaka wa 17. Maandiko yanasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo alikuwa na babaye. Akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baadaye siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, nami nipo hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama moja ya watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwanaye akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi lile vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Mungu, ninalibariki neno lako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, amen. Moja ya kitu ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yetu ni tujue mpango wake halisi na mpango wake kamili. Na kati ya mpango aliyoweka kwa wanadamu, Mungu alitaka wanadamu siku zote tumiliki, tutawale, tustawishe, tuzalishe, tuongezeke kwenye kila jambo. Huyu mwana mpotevu, maisha aliyokutana nayo yalikuwa ni maisha nje ya kusudi la Mungu. Matokeo yake alienda kwa baba yake akamwomba baba vitu vinavyostahili kupewa, kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi wa baba. Akaona kabisa sasa hivi ninastahili kujitegemea. Akaenda akaomba mali. Baba yake hakuishia kumpa mali, akampa na vitu vyake vyote. Alipozingatia moyoni, alipoondoka, alienda akajikuta anatapanya mali zake zote, anatapanya na vitu vyote alivyokuwa navyo. Maisha yake yakawa magumu, hali yake ikawa mbaya, uchumi wake ukabadilika, kila kitu cha kwake kikapotea, maisha yake yakaanza kutangatanga. Hakuwa na mtu wa kumsaidia, hakuwa na mtu wa kumtia moyo, hakuwa na mtu wa kumwambia walau chukua hiki kapate kula, kapate kunywa.
Maisha yake yalikuwa mabaya kiasi kwamba aliuza kila kitu. Mavazi aliyokuwa nayo aliuza, viatu alivyokuwa navyo aliuza. Maisha yake yote yakapinda na maisha yake yakaharibika. Kilichotokea ndani mwake, akakutana na mwenyeji mmoja, akaomba kazi. Katika kuomba kazi, hakupewa kazi inayostahili, hakupewa kazi iliyokuwa inafanana na maisha ya familia aliyotoka. Kwenye maisha ya familia walikula vizuri, kwenye maisha ya familia walilipwa vizuri, kwenye maisha ya familia walifanya kazi vizuri, kwenye maisha ya familia alikuwa na cheo cha kukamata mtaji wa baba yake, kazi ya baba yake, miradi ya baba yake, yote alikuwa akiangalia yeye na kaka yake. Ugomvi mkubwa ukaingia, na ulipoingia, huyu ndugu anatafuta nani wa kunisaidia, anatafuta nani wa kunionea huruma. Akakutana na mwenyeji mmoja. Alipokutana na mwenyeji mmoja, yule mwenyeji akampa kazi ya kulisha nguruwe. Kazi ya kulisha nguruwe, sio kazi ya maisha yake, sio kazi ya ndoto yake, sio kazi aliyokuwa anaangalia kama itamfikisha kwenye hatima yake. Alipokuwa akilisha nguruwe, ghafla ile njaa aliyokuwa nayo ikamfanya kuanza kutamani kula makombo ya miganda aliyokuwa akibakiza wale nguruwe. Fikiri kutoka kwenye nafasi ya kula na kunywa, asubuhi wanakula, mchana wanakula, jioni wanakula, lakini baada ya kutoka kwenye nafasi ambayo alikuwa amepewa na baba yake, alijikuta anakula maganda ya nguruwe. Mwana wa Mungu, nataka nikuzungumzishe neno hili jema. Nataka nikwambie neno hili ambalo litakujenga. Mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake, mwana mpotevu alipowaza kurudi kwa baba yake, ndani ya moyo wake anasema nitarejea kwa baba. Ndani ya nafsi yake anasema nitarudi kwa baba, lakini ninarudi kwa gia gani? Ninarudi kwa namna gani? Narudi kwa style gani? Akasema no, nitaenda kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa, ninatubu juu ya mbingu na chini ya dunia, ninatubu kwako. Kama utanirejesha basi nirejeshe, niwe sehemu ya watumwa wanaofanya kazi zako. Baba alipomtazama yule mtoto kwa mbali, baba alipomtazama akasema no, huyu mtoto hastahili kufanya hizi kazi, huyu mtoto hastahili kulisha nguruwe, huyu mtoto hastahili kuwa mmoja ya wafanyakazi. Atabaki kwenye nafasi yangu, atapewa nafasi ya heshima, atapewa nafasi ya juu. Nataka nikwambie, baba aliye hai akamrejesha mtoto kwenye nafasi yake, akampa mavazi yaliyo bora, akampa pete, akampa na viatu. Ninataka nikwambie mwana wa Mungu, bado hujachelewa. Mungu anakurejesha, bado hujachelewa. Jehova anakurejesha. Alirejeshewa nafasi na wewe utarejeshewa nafasi. Alirejeshewa heshima na wewe utarejeshewa heshima. Alirejeshewa mavazi na wewe utarejeshewa mavazi. Haleluya! Ninachokueleza hivi, hata kama kuna kitu umepoteza, alipoteza mali, lakini Bwana alimrejeshea mali za kutosha. Alipoteza heshima, Bwana akamrejeshea nafasi. Niko hapa kukwambia wewe unayeangalia Crown TV, Bwana anakurejeshea, Bwana anakurejeshea. Kama ni afya inarejea, kama ni ndoa inarejea, kama ni mtoto anarejea. Haijalishi mimba zimeharibika, lakini yuko Bwana wa mabwana anarejesha. Haleluya! Bwana akurejeshe, ndoto zako zirejee, hatima yako irejee, kazi yako irejee, maisha yako yarejee, uchumi wako urejee, mtaji wako urejee, kila kitu kirejee. Haleluya! Bwana alibariki jina lako. Warejeshe watoto wako kwenye ndoto zao, warejeshe watoto wako kwenye nafasi zao, warejeshe watoto wako kwenye afya zao. Ninaomba e Bwana, Jumapili ya leo ikawe njema kwao, uwarejeshe. Jumatatu ukawarejeshe, Jumanne ukawarejeshe, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, uwarejeshe kwa jina na kwa damu ya Yesu. Na makutano tuseme amen. Karaboshaka. Mungu akubariki katika jina la Yesu, na neema ya Mungu ikutunze kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Amen.
Oh yeah, mbariki Yesu kwa makofi. Mbariki Yesu kwa makofi ya shangwe zaidi. Yes, hii ni worship Hii ni worship.
In spirit. In spirit.
Hii ni worship.
In spirit.
Na unatazama kupitia Crown TV, kisimbuzi cha Azam 415, na YouTube unatupata kupitia Crown Media.
Media. Lakini zaidi sana unaendelea kupata updates mbalimbali kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, ukiandika Crown TV, Crown FM, pale unapata details zote.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Lakini pia hata kwenye account ya Ablent kuna taarifa ziko pale.
Yes. Yes. Bwana ameturejeshea.
Amina, kuhusiana na worship in spirit.
Yes. Yes. Na wakati huu sasa panel yetu ya leo itakuwa tofauti kidogo.
Aha.
Tunatoka mimi na wewe twende mtaani, alafu tutarudi hapa.
Tunaenda mpaka kitaani.
Tunaenda mtaani namna hiyo. Let's go.
Na wewe kwanza, heri ya mwaka mpya.
Sasa salama. Kwako pia.
Mwaka 2024 Bwana amekutendea jambo. Tunaweza
Unajua watu wa nini kidogo kidogo yani.
hivi.
Yeah.
Alafu kwenye huu mwaka 2025 sasa, sababu tuko kwenye season ya urejesho,
Eh,
Eh.
kuna vitu naamini kwamba kama vilipotea, alafu kuna namna hizi siku mbili tatu Bwana amefanya kuvirejesha.
Mm. Kuna taa fulani hivi imewaka.
mm, yeah.
Eh.
Of course hii 2024 ulikuwa mwaka mzuri.
Mm.
Vitu vingi vimefanyika.
Sana.
Siwezi kuvisema vyote, lakini moja ya kitu mimi nafikiri mtaji mkubwa kwenye maisha tulionayo ni pamoja na afya.
Mm. Yeah.
Ukiwa unaamka asubuhi, sisi tunaofanya kazi zetu hizi za kuombea, unasema ah, sauti inatoka.
Mm. Mm. Eh. Ni hatari. Ukisema sauti ikatoka.
Kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi I take this opportunity kuona kwamba Mungu amenipa afya kuingia 2025.
Ni hatari sana.
Nafikiri huo unaweza ukawa ni mrejesho mzuri zaidi kati ya mirejesho mingi ambayo Mungu anaweza akafanya kwenye maisha ya mtu yeyote mahali popote.
Yeah. Mm.
Yeah, so I thank God.
Yeah.
Afya kwa kweli imekuwa nzuri, ndio maana niko hapa.
We can see. We can see.
Na ukiwa na afya
Naona kuna namna
We can see. We can see. Afya iko. Ni hatari sana. Lakini pia hongera ya familia, naona pia inakuwa sawa na vitu vingine vinaendelea kuwa vizuri.
yeah.
Lakini pia niliona kuna post fulani za safari yetu ya ni vyote si mwaka 2024.
Yeah. Eh. Of course, of course.
Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana. Kuna jambo ambalo tunalizungumzia leo ni topic nzima kabisa, ni swala la urejesho.
Yeah. Mrejesho.
Kuna mahali fulani nilisikia mtu anazungumza, nilikuwa natamani kupata kwako mwalimu, lakini inawezekana kuna vitu vingi ambavyo pia Mungu amekupa kuzungumza na watu wanaokutazama.
Mm. Okay. Okay.
Na mtu alinijia pia tunapokuwa tumemesa au tunapokuwa tumekosea, tunapoenda kuomba toba kwa Mungu, hatutaki tumalizie tu kuomba toba, kwa sababu kuna nafasi tunakuwa tumezipoteza au kuna vitu fulani ambavyo tumevikosea.
Mm. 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 Toba. That's true.
Kwa hiyo unapokuwa unaomba toba, inatakiwa pia uombe na urejesho.
urejesho.
Sasa hiyo sijui imekaaje au nilisikia ilikuwa ni matango au imekaaje? Mwalimu niweke sawa hapo, alafu kile kitu ambacho najua pia unacho hapo tuweze kushare na watu.
No, it's okay. Iko sawa.
Yeah.
Tunasema kwenye kosa lolote, kosa linapotokea linakuwa linaambatana na adhabu.
Mm.
Sasa majority wengi wakiomba kwa Mungu kwamba Mungu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, kwa Mungu anamsamehe. Of course tunasema okay, ngoja nitoe mfano, unaweza nikaeleweka vizuri zaidi. Mimi na ndugu mtangazaji hapa tunaweza tukawa marafiki, very best friend, alafu tukaja mahali tukakoseana, umeona, mimi na yeye tukawa tumekoseana, alafu na wewe unakuja unatuunganisha kwamba bwana, nyie mko marafiki na nini, kwa nini mnakoseana?
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa mimi na huyu tunarudi kwenye friend. Sasa angalia kitu kimoja ambacho urejesho unachokuja kufanya, kinaweza kikatokea tukarudi kwenye urafiki, tusirudi kwenye piki ya mara ya kwanza, ikawa tu nikikutana vile hi hi, it is enough.
Mm. Yeah. Yeah.
Hatutembei vile tulivyokuwa tunatembea mara ya kwanza.
Kama mara ya kwanza.
Mm.
Umeona? Sasa urejesho unakuja ku take part pale ambapo tunarudi kuwa na mahusiano ya mara ya kwanza, then tuna practice ikiwezekana na zaidi yale tulikuwa tunafanya mara ya kwanza.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa huyo ndugu ambaye alizungumza kwa habari ya toba ni kwamba kwenye kila kosa mtu analofanya huwaga linaambatana na adhabu.
Mm. Okay.
Ukichelewa shuleni, mwalimu anaweza kukusamehe kwamba kosa ulilofanya nimekusamehe, lakini make sure unamwagilia maua pale, make sure unafyeka pale, make sure anakupiga bakora mbili.
Mm. Yeah. Mm.
Kosa hili limesamehewa, lakini unatembea na nini?
Nimesamehe. Na adhabu.
Na adhabu.
Adhabu, okay.
Umeona? Sasa kwa Mungu kuko hivi, mimi nimechoma labda mazingira fulani fulani nimezingua, nimefanya kosa mbele za Mungu, naambia Mungu naomba unirehemu, Mungu naomba unisamehe.
Mm.
Mungu anachofanya ni anakusamehe, lakini lazima uende the second step ya kumwambia Mungu nirejeshee vile ambapo kwa namna moja au nyingine vilipotea baada ya mimi kufanyaje?
Mm. Mm.
Kupotea.
Yaani kama unaomba imani kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili,
Mm.
Naomba uniamini tena.
naomba uniamini tena.
Niamini tena ya.
Na kwenye kukuamini tena manake lazima atarejesha na vile, kwa sababu kwa mfano tuzungumzie mfano mzuri wa yule mwanampotevu.
Mm.
Mwanampotevu alipoenda nchi za mbali, Biblia inasema akatumia mali kwa maisha ya uasherati.
Mm.
Alivyoamua kurudi, hakutaka urejesho.
Mm.
Sikiliza maneno aliyosema.
Okay.
Alisema hivi,
Okay.
Okay.
nitarudi kwa baba, nitamwambia nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuitwa mwana wako.
Ehe. Okay. Ehe. Mwanao.
Wow.
Umeona? Ile tu kusema sistahili kuitwa mwanao, tayari hataki urejesho wa kurudi kwenye kile alichokuwa nacho mara ya kwanza.
Eh. Eh. Kwenye nafasi yake.
Yeah.
Oh my God.
This is deep.
Sijui umeona?
Yes.
Eh.
Kwa hiyo akamwambia mimi tu just nifanye kuwa mtu wa kawaida.
Eh.
Na before that Biblia inasema ukisoma kwenye Luka 15:17 anasema akazingatia moyoni ni watu wangapi wanakula na kusaza nyumbani kwa baba yangu.
Mm. Moyoni mwake. Baba yangu.
Umeona?
Mm.
Alafu ndo akaja akazungumza hayo maneno ambayo ninasema. Sasa angalia alivyorudi kwa baba yake, yeye alienda tu akamwambia baba, mimi nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuitwa mtoto wako.
Mm. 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 Mwanako tena.
Nifanye tu kuwa mmoja wa watumwa hapa nyumbani kwako.
Mm.
Angalia baba yake alichofanya. Biblia inasema baba yake alipomwona tokea mbali akamkimbilia, akambusu. Alafu akasema leteni viatu avalishwe. Ni urejesho.
Mm. Okay.
Leteni pete tumvalishe. Ni urejesho.
Kwenye nafasi.
Rejesho.
Viatu manake ni utayari.
Yes.
Speaking about utayari.
Mm. Oh yes.
Wow.
Umeona?
Oh yes.
Yeah.
Pete manake authority, mamlaka aliyokuwa nayo.
Mm. Mm.
Yeye ni mwana na ataendelea kuwa mwana.
Mwana.
Mara ya kwanza alisema mimi nikifanyika hata kuwa mtumwa tu it is enough.
Mm.
Lakini babake akamwambia no, huwezi kurudi nyumbani kwa baba yako uwe mtumwa wakati wewe ni mtoto wangu.
Mm. Uwe mtumwa, wakati ni mtoto.
Kwa hiyo make sure akasema bwana, leteni pete tumvishe.
Mm.
Pete manake ni authority.
Mm.
Lakini akasema leteni kondoo aliyenona tu chinje, damu imwagike, turenew agano, tufanye upya tena agano jipya.
Tumchinje. Tuweke sawa.
That is what we call restoration.
Wow.
Na ndio maana nilikuwa nawaza kipindi nimeambiwa, nikasema hatuwezi kufanya restoration kama hakuna kitu ambacho hakijapotea.
Mm. Mm.
Whenever there is restoration, there is something is missing.
Kuna kitu yes.
Kuna kitu kimepotea.
Okay.
Hatuwezi kuwa na urejesho kama hakuna kitu kilichopotea.
Mm.
Potea.
Popote Biblia inapozungumza habari ya restoration, something is lost.
Na kama kuna kitu kinakuwa kimepotea, hichi kitu ni lazima kitu kimepotea kwa kosa au kitu kimepotea kwa faida inapohitajika kurejeshwa.
Two way sides. Kuna somo moja huwa nalifundishaga linaitwa Poteza Upate.
Okay.
Mwimbaji mmoja akaimba wimbo unaitwa Lose to Win Again.
Mm.
It is principle of God.
Mm.
Sometimes unaweza ukapoteza in a negative way or in a positive way.
Mm-hmm.
Tatizo waumini wengi, na hii ni changamoto kwa waumini wengi, waumini wengi tunafikiri kila tunapopoteza
Mm.
It's about yeah.
it's all about bad thing.
Okay. Tumejiinua.
For God so loved the world, kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini ulimwengu hata akamtoa,
Mm. Alipenda ulimwengu
Toa.
alipoteza mwana
Yeah.
mwanawe wa pekee.
wake wa nini wa pekee,
Kipenzi
Eh.
kipenzi.
Okay.
Umeona, ili kila mwaminiye asifanyeje? Asipotee,
Potee
asipotee wa
ili awe na uzima wa nini milele.
wa milele.
milele.
Alafu ukisoma kwenye nyaraka za Paulo anasema Yesu akafanyika kuwa mzaliwa wa kwanza wa wazaliwa wengi.
Mm.
Kwa hiyo alimpoteza Yesu kama mzaliwa pekee, lakini Yesu kufa kufufuka, anaupata ulimwengu wenye wazaliwa wengi ukiongozwa na mzaliwa wa kwanza anaitwa Yesu Kristo.
Mm. 2025, my God.
Sio, umeona?
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo Mungu tunaweza, mimi waga naambiaga best loser wa kwanza ni Mungu.
Mm.
Kwa hiyo si kila kupoteza ni kupoteza kubaya.
Mm.
Kuna kupoteza kwingine ni kuzuri.
Mm.
Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alipoteza wanyama wake.
Mm.
Katika harakati za kwenda kuwatafuta wanyama wake ndipo alipokutana na ufalme, anaitwa Sauli.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wana attitude kwamba kila kupoteza ni kupoteza kubaya. Kuna kupoteza kwingine ni kupoteza kuzuri.
Mlinilongo.
Mimi nilikuwa na
I get it. Zip zip.
mimi nitoe this testimony. Nilikuwa na TV ya inchi 32. Wakaja wakavamia nilipokuwa naishi,
Wakabeba.
Wakabeba 32.
wakabeba TV ya inchi 32. Sasa hivi nimenunua 65.
Ah.
Wasingebeba ungebaki nayo ile ile.
Ningebaki
Ah, sasa
Nilikuwa nakumbuka hii pia nani juzi nilikuwa naongea ndugu yetu Eliudi kwamba alipopoteza ikaongezeka gari nyingine.
alipopoteza
Kwa hiyo ina maana angekuwa nalo lile lile, bado angekuwa nalo moja lile lile.
Bwana akafanya jambo.
Kabisa.
This is deep. Kuna kitu ambacho maybe sasa hivi umekipoteza alafu unakuwa unajilaumu ama unawaza sana.
Hata mm.
Tuko hapa na mtumishi wa Mungu na kama vile mtumishi ametuambia kwamba sometimes just let it go, kwa sababu wewe ufahamu kitu gani ambacho let it go.
Mm. Just yeah, thank you so much.
Just let it go.
Yeah.
Ufahamu kwamba kuna kitu gani ambacho Mungu amekupangia kizuri zaidi ya hicho.
Oh yeah. Oh yeah.
Sasa mtumishi, nitajuaje kwamba hichi nilichokipoteza nimekipoteza kwa mazuri, sio kwa mabaya?
Mm. Mm. Mm.
Kwa mabaya, kwa mazuri. Tunaangalia what ya reward gani unapata baada ya kupoteza. Kwa mfano nilikuwa namsoma mtu kwenye Biblia anaitwa Ayubu.
Mm.
Mimi Ayubu kwangu mimi ninamuita best loser, mmoja wa watu waliopoteza sana vilivyo Bible.
Ah, huyo jamani hatari.
Nilikuwa najaribu kupiga hesabu ya mifugo ile, ngamia, ng'ombe, sijui nani nani, 21,000.
Mm. Mm.
Alipoteza wanyama 21,000.
Mm.
Lakini kumbuka kuna watu wanafiwa na mtoto mmoja, kuna watu wanafiwa na watoto wawili, kuna watu wanafiwa na watoto watatu.
Mm.
Ayubu alifiwa na watoto 10 kwa mpigo.
Hapo hapo yani.
You can imagine.
Eh.
Sijui kama unielewe kitu.
Yeah.
Kwa hiyo watoto 10 wanakufa kwa pamoja.
Mm.
Mifugo 21,000 inapotea.
Mm.
Watenda kazi wote waliokuwa wanasimamia ile miradi walikuwa wanakufa. Alikuwa anaachwa mmoja tu. Ukisoma, napendaga sana hiki kipengele.
Mm.
Ukisoma unaona waliokuwa wanalinda ngamia wanakufa wote, alafu anaachwa mmoja anaenda kwa Ayubu anasema nimebaki tu mimi ili nilete habari.
Mm. Nikuletea habari. Yaani alikuwa anaachwa mmoja yani kupeleka habari.
Umeona? Sasa kupoteza huko kote unaona kwenye, naomba nisome mstari
Okay.
Okay.
Ayubu 42 mstari wa 10.
Mm.
Anasema hivi: kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Mm. Mm.
Kwanza, yeah.
Mm.
Napenda moja hapa, kitu kimoja, alikuja akampa watoto 10, alafu kwenye hao watoto 10 akampa watoto watatu wa kike ambao ndo zilikuwa piskali za mjini. Subiri nizizungumze, subiri niziseme, subiri niziseme, subiri niziseme.
Mm. Okay. Eh, eh,
Kama nitapata hilo andiko kwa haraka haraka.
eh,
Haraka, Anasema tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3.
eh,
Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki.
eh, eh, eh.
Katika nchi hiyo yote hakukuwako wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Manake Mungu alimgrant Ayubu pisi tatu kali zilizonyooka.
Eh. Alafu kuna mtu mmoja aliniambia kitu, ukiona Biblia imesema huyu mtu alikuwa ni mzuri.
Hiyo basi alikuwa ni mzuri to the extent.
Kwa hiyo kujua kupoteza kuliko kwema, tunaona kwenye matunda ya kile kinachorudi baada ya wewe kupoteza.
Eh, eh, oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Lakini inawezekana kwenye huo wakati wa kupoteza usielewe mpaka matokeo yatakapotokea.
Exactly.
Yatakapotokea.
Okay.
Yeah. Ndio maana mimi waga nina principle nayo katika maisha.
Mm.
Mimi waga ninaamini si kila hapana ni hapana.
Okay.
Kuna hapana nyingine ndani yake zimebeba ndio. Sema tu macho yetu waga yanadanganywa na ile hapana ya jukwani.
Wow. Mm.
Nahisi watu wengi sana wanakuwa wanapata shida kwenye hii, tunasemaga ni kama healing area au kwenye mchakato.
Okay.
Mchakato, yes.
Mchakato, yes.
Mchakato unapofanyika watu wengi
Mm.
That's true.
sana wanapata.
That's very true. That's very true.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi I take regard kwamba mtu anaweza akapoteza either in bad way, na uzuri ni kwamba Mungu yuko hivi, umepoteza kwa mabaya, umepoteza kwa mazuri, lakini bado he can bring back what you lost.
Mm. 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 Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Ana accept since anamwagia, ananyeshea mvua wema na wabaya.
Wema na wabaya.
Kwa hiyo inawezekana huyu mtu amepoteza kabisa, labda aliambiwa kabisa bwana, ukifanya moja mbili tatu hiki kitatokea, ukifanya moja mbili tatu hiki kitatokea, bado akaenda kwenye ile njia na akapoteza.
Mm. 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 Mm.
Mwisho wa siku God is of restoration. Amen.
Wow. Wow. This is amazing na tumekuwa na mazungumzo mazuri sana. Mimi nimepata kitu.
Nimepata kitu kikubwa sana. Kabla hatujafunga kuondoka kwenye hii segment, ningetamani mtumishi wa Mungu atusaidie au awasaidie watu ambao wanaendelea kufuatilia hichi kipindi sasa hivi kwenye wakati wa process au wakati wa mchakato, ni kitu gani ambacho mtu anaweza akafanya ili focus yake yote ikawa ipo kwenye Ule mchakato ambao unafanyika.
Yeah. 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 Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yaani ninawezaje kupata kwamba kuna viashiria gani naweza nikavipata kwamba huu mchakato unaendelea una matokeo mazuri, mimi kutoka kwenye lane ya Mungu.
Cha kwanza, you need to trust on the word of God.
Amen.
The word of God, that is what can give us the clear picture of where we are going.
Amen. Oh yes.
That is number one. Sasa tabia iko hivi, ukirely on the word of God, neno la Mungu linakupa kitu kinaitwa tumaini. Ama tunasema expectation. Expectation tunasema ni picha ya moyoni anayokuwa nayo mtu ya jambo linalokuja ambalo kiuhalisia recently halipo.
Alipo.
Sasa expectation ndio inamfanya mtu aendelee kukaa pale.
Okay.
Mama mjamzito anabeba mimba miezi 9. Kinachomfanya avumilie mazingira yote, anajua miezi 9 ikipita atakuja kupata mtoto.
Expectation na faith vina.
Sasa tuki faith ni the whole package. Basi imani ni kuwa na hakika.
Ya mambo yatarajiwa.
Ndani ya imani, ndani yake kuna
Kuna matarajio.
Kuna matarajio, ndio hizo
matarajio. Sio umenisoma?
Okay.
expectations that you expecting.
Wow.
You expect. Kwa sababu imani imebeba mambo makubwa matatu.
Wow.
Basi imani ni kuwa na hakika. Hiyo ni package ya kwanza. I'm sure ya mambo yatarajiwayo, expectation, jambo la pili. Alafu jambo la tatu anazungumza ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Expectations, yes.
Manake aliye na imani ukimwambia bwana hili ni dirisha, anakuambia huu ni mlango, kwa sababu anaona vitu ambavyo bado havija exist.
Kabisa. Wewe uvioni.
Mimi naweza nikapita.
Kwa hiyo kwa mtu anayetarajia, kwa mtu ambaye yuko amepoteza na mchakato umekuwa mrefu, kikubwa anachotakiwa kuwa nacho ni expectation, matarajio, picha ile ya moyoni. Hold on it. Kaa na hiyo picha ya moyoni until it's up. Kwa hiyo maombi, amini neno, neno linatengeneza tumaini ndani yake ama expectation, then tunakuja kwenye issue ya maombi.
Amen. Wow.
Prayer, it gives us power when you feel like you don't have power. Ndio maombi yanachofanya. Yaani maombi yanatupa nguvu pale unapoona kwamba I'm tired. Elia alipofika chini ya mtemo akalala, akasema mimi sio mwema kuliko baba zangu. Akasema bora uniue tu. Mungu akasema huyu ndugu huyu amekosa nguvu. Cha kufanya nini? Malaika anaenda akampa gudulia la maji, akampa na mkate. Mwamba alipogonga mkate na maji, alipomaliza Biblia inasema akaenda katika hizo nguvu mwendo wa siku 40 mpaka alipofikia mlima wa Mungu. Kwa hiyo prayer inachofanya kwenye maisha ya mtu, inampa mtu nguvu. Kwa hiyo kwa wale ambao wako kwenye mchakato wa kusubiri mambo makubwa matatu, make sure you rely on the word of God. Neno la Mungu litakupa expectation, litakupa matarajio. What keeps your words, your expectation, it's the prayer you make. God bless you.
Yeah, amazing.
This is very deep.
Moto.
Imagine unaanza mwaka 2025 na neno zuri hili kutoka Worship in Spirit kwa mtumishi wa Mungu Mfinanga.
Oh. Hatari.
Tunakushukuru sana.
Amen.
Mungu akutunze na kuinua zaidi, maana hii kitu ya leo ni
Thank you so much.
Ni hatari, ni moto.
moto. Ni moto sana.
Na tuwaambie tu watu sana, sisi hapa hatumalizi. Tunatoka hapa tunarudi njiani.
Ndio.
Lakini wiki ijayo tutatoka sana. Sawa sawa.
Oh yes. Baada ya kuyapata yote hayo mtaani, sasa tumerudi hapa. E bwana, tulikuwa tuna mwanzo, sasa tumefika mwisho.
Alpha and Omega.
Oh yes.
Tumefikia Omega ya leo, Jumapili ya leo ambayo ni nzuri kabisa.
Oh yeah.
Tunamshukuru Mungu sana. Mimi binafsi kuna vitu ambavyo vimerejeshwa kwenye maisha yangu.
Amen.
Viko ambavyo nimevitambua, nimevisikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na vingine ninaamini kabisa Mungu amevirejesha na nitakuja kushuhudia. Na mimi nitakuja nisimame hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yeah.
Bwana amenirejeshea.
Jamani.
Msitaki kujua ni nini, lakini nitakuja kuwaambia ni kitu gani ambacho Bwana amenirejesha. Maybe hicho unachokiwaza kwenye akili yako kinaweza kikawa.
Oh yeah.
Tukutane tena Jumapili nyingine, siku nyingine ya next week kuanzia saa 10:30 mpaka mida yetu ile mingine ya jioni saa 11:30, lakini marudio hapa hapa kupitia Crown TV mida ya saa 3:30 usiku. Don't forget to follow me on my Instagram page. It's your girl Milelome.
Oh yeah. Mjasiriamali sauti ya host MC Blenti. Until next time.